Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislam, tunaposema kwamba katika zama hizi za elimu haifai watu kudanganyana katika kumbi hizi au kudanganyana katika misikiti au kudanganyana katika madrasa zetu, kauli hizi zichukuliwe kwamba ni muhimu sana, kwa sababu leo elimu imeenea na vitabu vinapatikana, na kauli hizi zikizungumzwa bila ya mtu kusoma au kutambua anachokisema inakuwa ni fedheha kwa wakati mwingine. Shekhe wetu Sheikh Shaabani, kama nimelipatia sawa jina lake, anasema kwamba anamwambia Sheikh Abu Haidari wapi amepata kauli kwamba kila kilichomo katika Sahihi al-Bukhari au Sahihi Muslim kwamba ni sahihi. Mnatuzulia, anasema ati Sheikh Abu Haidari anawazulia Ahli Sunna wal Jamaa kwa kusema kwamba kila kilichomo katika Bukhari sio ni sahihi, lakini yeye akasema ziko baadhi ya riwaya, sijui kauli za Bukhari na Muslim ambazo sio sahihi. Tumsikilize lakini maneno yake mwenyewe, asije akasema kwamba hata mimi nimemzulia. Msikilize Sheikh wetu Sheikh Shabani. Naam.
Alafu pia unatuzulia hali ya kuwa sisi tunajua tunachokisema, sisi ndo wenye miliki yetu Sahihul Bukhari. Unasema kwamba sisi Sahihul Bukhari tunaamini yote yaliyomo ndani yake. Wewe huu msimamo umeutoa wapi? Nani kakwambia kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa Sahihul Bukhari na Sahihu Muslim wanaamini yote yaliyomo ndani yake? Hayo sio kweli. Hayo sio kweli kwa mujibu ambao sisi tunaamini kwamba yapo yaliyomo kwenye Sahihul Bukhari hayana uthibitisho maalum.
Naam, mimi naungana na Sheikh Abu Haidari aliyesema kwamba nyinyi mnaamini kila kilichomo kwenye Sahihi al-Bukhari au Sahihi Muslim ni maqtu'un bisihhatihi, kwamba ni maqtu'u, naona kimekatiwa fatwa au shauri kwamba hayo ni sahihi, na hayo ndiyo maneno ya maulama wenu. Kwa hivyo unapokuja hapa ukaanza kutia wanja, sijui kutia poda, ukataka kusema uongo, jambo kama hili bwana, tunaona kwa kweli mnazungumza mambo ambayo yako nje na utaratibu wa elimu na ustaarabu wa mijadala. Kwa hivyo nataka kukuuliza Sheikh wetu Sheikh Shabani, wewe ni alimu zaidi wa kujua madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa au Ibn Salah ambaye ni kifaru wa ilmu jarh wa ta'dil katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Ibn Salah katika kitabu chake cha Siyanatu Sahihi Muslim min al-ikhlali wal ghalati wa himayatihi min al-isqati wa saqt ameandika maneno haya katika ukurasa wa 85 na 86 na 87. Naam, kuna mlango anaoita al-faslu rabi', mlango wa 4, anasema jami'u ma hakama muslimun bisihhatihi min hadha alkitab fahuwa maqtu'un bisihhatihi wal ilmu an-nadhari hasilun bisihhatihi fi nafsi al-amr wa hakadha ma hakama al-Bukhari bisihhatihi fi kitabihi wa dhalika lianna al-ummata talaqat dhalika bilqabul siwa man la yu'taddu bikhilafihi wa wifaqihi fil ijma' walladhi nakhtaruhu anna talaqa al-ummatu lilkhabari al-munhat an darajati at-tawatur bilqabul yujibu al-ilmu an-nadhari bisidqihi. Naam, haya ndio maneno ya Ibn Salah, asema chochote kilichosemwa kilichohukumiwa na Imam Muslim kwamba ni sahihi katika kitabu chake, basi hilo ni sahihi, ni maqtu'u sihhatihi, shauri imekatwa kwamba hilo ni sahihi. Wal ilmu nadhari, na ilmu ya kawaida ya hukumu kwamba kitu hicho ni sahihi kwa dalili. Naam, kisha anasema wa hakadha ma hakama al-Bukhari, na yote aliyohukumu Imam Bukhari bisihhatihi fi kitabihi, katika kitabu chake. Kwa nini? Wadhalika li anna al-ummata, hayo ni kwa sababu kwamba umma wote wa Ahli Sunna wal Jamaa talaqat dhalika bilqabul, wamekubali hayo yote kwamba ni sahihi, siwa man la yu'taddu bi khilafihi wa wafaqihi fil ijma', isipokuwa wale ambao la yu'taddu bi khilafihi wa wafaqatihi fil ijma'. Walladhi nakhtaruhu, yale ambayo tunachagua, an talaqil umma lil khabar al munhat an darajati at-tawatur bil qabul yujibu al ilm an-nadhari, yale yaliyokubaliwa na umma Kwa daraja ya tawaturu, basi hayo yanakubaliwa kwamba ni ya kweli. Kwa hivyo Sheikh Shabani, Ahli Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim yote ni sahihi. Na ukisoma huku chini kwenye ukurasa huu wa 85 anasema waqad akhbaruna fi idhnihim anil Hafidh al-Faqih Abi Tahir Ahmad bin Muhammad al-Isfahani rahimahullah, alituambia huyu kwa idhni ya maulama kwamba al-Hafidh al-Faqih Abi Tahir Ahmad bin Muhammad al-Isfahani au al-Isbahani rahimahullah qala, alisema sami'tu al-Qadhi Aba Hakimu al-Jaili, nilimsikia al-Qadhi Aba Hakimu al-Jaili yaqulu, akisema sami'tu Aba al-Maali Abdul Malik bin Abdullah bin Yusuf al-Juwaini. Imam al-Juwaini huyu ni katika vifaru wa hadithi katika Ahli Sunna wal Jamaa. Naam, ni Shapuri yaqulu, anasema law halafa insanu bitalaqi imraatihi annama fi kitabi al-Bukhari wa Muslimin mimma hakama bisihhatihi min qawli an-nabi lama alzamatuhu at-talaq. Laiti mtu angeapa kwamba kile kilichomo katika Sahih al-Bukhari na Muslim ni sahihi, yote ni sahihi, yamehukumiwa kwa ni sahihi, ikiwa si hivyo mke wake ni taliki, basi mke wake hatakuwa ametalikika. Kuonesha kwamba yote yaliyomo katika Sahih al-Bukhari kwa mujibu wa maneno ya Ahlusunna wal Jamaa ni sahihi. Asema wala hanathatuhu li ijma' ulama almuslimina ala sihatihima, kwa kukusanyika kwa maulama wote wa Kiislamu juu ya usahihi wa vitabu hivyo viwili. Sasa Sheikh Shabani, wewe umepata wapi habari za kuwa katika kitabu cha Sahihi Muslim au Bukhari mna hadithi nyingine ambazo zinatiliwa mashaka? Utatupa ushahidi huo. Mimi nakuwekea ushahidi huu katika ukumbi na nawaachia Abu Haidar aendelee na wewe kukuuliza juu ya kitabu hiki, juu ya maneno haya ya maulama wenu Ahlusunna wal Jamaa waliosema kwamba kila kilichomo katika Sahih Bukhari na Muslim ni sahihi, na nawaachia wana ukumbi wazidi kukuhoji haya maneno ya uongo ambayo unayasema katika ukumbi huu. Nikutakieni mchana mwema. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini kabla ya kufunga audio hii tuendelee kumsikiliza Sheikh Shabani anaendelea kusema nini.
Lakini sio mengi. Sasa wewe usije tu ukaja kwenye himaya yetu ukasema kwamba sisi tunaamini yote yaliyomo kwenye Sahih al-Bukhari.
Sisi hatukuja katika himaya yenu na kusema kwamba mnaamini yote yaliyomo katika Sahih Bukhari, isipokuwa baada ya kufanya utafiti wa kina, utafiti mrefu kama kitabu nilichokuwekea ukumbini kinavyojieleza. Naam.
Huo itakuwa si ukweli. Huo utakuwa sio ukweli.
Kama haya niliyoyaeleza mimi katika kitabu hichi sio ukweli, wewe tueleze uliokuwa ni ukweli kwa kuweka kitabu ambacho ni sahihi kinachokataa haya aliyoyasema imamu wenu Ibn Salah juu ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim.
Na katika mafungamano ya hadithi hii ambayo tunaizungumzia hapa, eti kwamba sisi hicho ni kipengele cha kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wapo karibu na Mayahudi. Hilo jambo haliingia akilini kabisa, wala katika masala ambayo ukizungumzia
Kwa nini jambo hilo haliingii akilini wakati Abu Huraira, Ibn Abbasi, Abi Said al-Khudri, Abdullah bin Amr bin al-As ambao ndiyo marawi waliowawekeeni hadithi nyingi zaidi katika vitabu vyenu walikuwa wakichukua kwa Ka'b bin al-Ahbari, kwa Tamimu Dari, Mayahudi na Manasara waliosilimu katika zama za Umar bin Khattab. Naona walikuwa wakichukua. Riwaya zetu zinashuhudia kwamba Amr bin al-As alipokuwa katika vita vya Mu'ta aliokota vitabu katika mahekalu ya Manasara na Mayahudi akavibeba kwa kutumia ngamia wawili. Abu Huraira kwa mujibu wa Imam Shaabi asema alikuwa ni mudallis, alikuwa hajui ipi ni kauli ya Mtume amesikia kwa Mtume na ipi kauli aliyoisikia kwa Ka'b al-Ahbar. Haya maneno yamejaa katika vitabu vyenu. Unaonekana shekhe ni mchache wa kusoma vitabu vyenu, ingawa unadai kwamba wewe unavijua vitabu vyenu. Naam.
ya Ka'b al-Akhbar kwa Abu Huraira kwenda kuchukua masala kutoka kwa Ka'b al-Akhbar. Pia pamoja na hivyo, sisi dini yetu haijajengeka kwa msingi ya kupitia Abu Huraira tu.
Sisi hatusemi kwamba madhehebu yenu yamejengeka kwa kupitia kwa Abu Huraira tu, bali tunachokisema ni kwamba Abu Huraira akakusanya hadithi nyingi kuliko Umar, kuliko Ali, kuliko Uthman. Naona laiti ungezikusanya hadithi zote ambazo amezipokea Abu Bakari na zile alizozipokea Umar na zile alizopokea Uthman na zile alizozipokea Ali kutoka kwa Mtume, ukazijumlisha pamoja, hazifiki hata robo ya zile ambazo kazipokea Abu Huraira kwa muda wa miaka mitatu aliokaa na Mtume. Pamoja na hayo, Abu Huraira mwenyewe amekiri kwamba alimfuata Kaabul Ahbar kwenda kusoma kwake. Mbona habari hizi zimejaa katika vitabu vyenu na tumezieleza mara nyingi kwamba Abu Huraira alikuwa ni mwanafunzi wa Kaab na Kaab alikuwa ni mufassir. Kaab alikuwa akitoa darasa ya tafsiri na fiqhi katika msikiti wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama katika zama za Umar. Umar alimuacha Kaabul Ahbar akidarisisha masahaba katika msikiti wa Mtume, na alikuwa akinukuu yale yaliyoandikwa katika Taurati na Zabur. Haya yako wazi katika vitabu vyenu. Tukiendelea mbele inshallah tutakuja kuonesha ukweli huu. Naam.
Hiyo pia haijawa ni sababu ya kutuambia sisi kwamba sisi ni watu wenye kuwapenda au Mayahudi kwa vipengele ambavyo unavileta hivyo. Lakini pia tutajihitaji ushahidi maalum kutokana na haya maneno ambayo unayasema, unayatoa wapi?
Ushahidi gani ndugu yangu unataka? Hii Gaza imekuvueni nguo. Vita vya Gaza baina ya Israeli na Wapalestina vimekuvueni nguo. Angalieni ni nani ambao wanasapoti Gaza, wanaunga mkono Gaza, na nani ambao wanasapoti Israeli. Utakuta kwamba hawa ambao mnawaita ni ndugu zenu wa Ahlusunna wal Jamaa katika Dubai, katika Saudi Arabia na nchi nyingine za Morocco na nyingine, ndio ambao wanawasaidia Mayahudi dhidi ya ndugu zao walioko Palestina kule Gaza na ukingo wa mto wa Jordan magharibi kule, naona labda sehemu za Dhifa Gharbia, ukingo wa magharibi. Sasa kitu gani, ushahidi gani unautaka zaidi ya vita hivi kuweza kukuwekeni wazi na unafiki wa nchi za Kiarabu? Naona? Lakini pamoja tukiachia siasa, vitabu vyenu vinashuhudia wazi kwamba riwaya za Dajjali, riwaya yenu ya Dajjali imetoka kwa mtu ambaye anaitwa nani? Tamimu Dari. Tamimu Dari alikuwa ni rajulun Nasrani, Mkristo huyu, alisilimu katika zama za Mtume. Hakuna mtu yote mwingine aliyeleta riwaya ya Dajjali isipokuwa Tamimu Dari. Riwaya nyingi za Abu Huraira alikuwa akizichukua kwa Kaabul Ahbar. Na masala mengi ya aqida, Mungu kupanda, Mungu kushuka, Mungu kubebwa na arshi, zote hizi zimechukuliwa katika Taurati na za vitabu vya Mayahudi na Manasara. Mungu kubebwa, Mungu kushuka, Mungu kuwa na mwili, Mungu kutia mguu wake katika moto wa Jahannam, zote hizi ni katika itikadi za Manasara. Mnataka ushahidi gani zaidi ya hapo? Naam.
Yamethibiti kwenye vitabu vyetu au vyenu? Utakuja kutuleta ushahidi kupitia haya unayotamka kwamba kweli hawa, au kupitia hii hadithi hii kwamba wao ni wapenzi wa Mayahudi.
Naam, tumeshakuwekeeni ushahidi wa kutosha kwamba vitabu vyenu mnasema ni sahihi, na tutakuwekeeni ushahidi zaidi kuonesha kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni Uyahudi nyuma ya pazia, na nimeshatoa darasa hizi, itabidi niziweke tena katika ukumbi huu inshallah. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.